Sasa leo tunaongelea kuhusu land scam yenye inatendeka in the process ya kununua shamba between the land buyer and the land seller. What happens wewe ukimeidentify shamba kwa site, unaamua kutembea kwa site. So ukienda kwa site, Njogu unaonyeshwa shamba yenye imekaribia kwa barabara. So zile shamba tulisema kwa title deed, title deed huwanga iko na jina ya mwenyewe, iko na ID card, iko na approximate area, alafu iko na map sheet number. Zile na shamba ni za Dagoretti Riruta na Njogu Surveyor ako na shamba mbili. Shamba moja ni ya 1.1 million, ingine ni ya 400,000 yenye iko huko kwa mto. Yenye iko kwa barabara ni 1.1 million. Sasa wewe kwa site unaenda unaonyeshwa ile ya 1.1 million, lakini ikifika kuitisha title muende kwa wakili mkafanya due diligence, unapewa ile ya 400,000. So the only way ya kutambua karatasi ni gani, unahitaji surveyor wako ili kutumia ile title deed. Atanunua register index map, atanunua survey plan, atanunua mutation form alafu atanunua survey plan. Kutumia survey plan atajua coordinates za shamba ni zipi, atakuconfirmia due diligence, kwa sababu kwa comment section nani ataniambia wakili wake aliwahi due diligence, alikuja shamba kwa ground? So that is why surveyor wako unamuhitaji. So wakati wewe kwa ground umefika shamba, as long as zinatoshana mbili, moja iko kwa tarmac ya 1.1 million na ingine iko kwa mto ya 400,000, na zote ni za Njogu Surveyor na zote ni 50 by 100, hakuna uwezo ya kujua karatasi gani ni ya wapi. Hapo ndipo wewe kwa site unaonyesha 1.1 million, mna transact na 400,000. So shamba ya 400,000 utanunua 1.1 million. Thank you.